Mr. Hanka, mimi nakuheshimu sana lakini
Oh. Sawa. Nimekuita huku kwa sababu kuna vitu vingine watu hawataki kujua. Tunatakiwa tuongee private. Sio kila mtu mpaka ajue. Ndio maana nimekuita huku.
Kitu gani ambacho umeniitia mahali hapa ambacho ni cha muhimu sana mpaka umeniita katika mazingira kama haya?
Mbona simu yako unayo makini? Unaachia watu, kila mtu anakubali ashike simu yako, na unajua ile simu ni ya kazi, ina vitu vingi vya serikali, vitu vingi kuhusiana na nchi. Naona achia kila mtu anakaa anashika shika na ichezea. Kwa nini?
Mimi nakuachia hapa simu. Uende nao kwenu au vipi?
Baridi.
Au niende nao?
Amini wewe.
Ah, sema nini? Tuachane. Hii ishakuwa jao. Haya.
Niseme asante tu Kamara kwa sababu bila ya wewe angetokea mtu mwingine amechukua ile simu. Sasa hivi tungezungumza vitu vingine tofauti. Nachozungumza mahali hapa itazidi kuongeza juhudi na umakini juu ya kulinda mali na siri za serikali zilizokuwepo kwenye simu yangu. Sitaweka tena uzembe kupoteza tena simu mtu yote akushika ovyo ovyo.
Sawa, sawa, mambo yote sawa, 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 mambo yote sawa, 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 mambo yote sawa, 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 mambo yote sawa.
Kwanza bwana nimekuona. Kwanza mimi usiniangalie hivyo. Hivi wewe mara ngapi nakwambia kuhusu kaka yangu?
Sikiliza wewe, kaka yako ndo kanipenda mimi. Kwanza sikiliza, mapenzi ya watu wawili hawezi kuingiliwa na mtu yoyote.
Umempenda hata utakuwa umemloga kaka yangu. Sasa nakwambia hivi. Kuanzia leo wewe na kaka yangu nikikukuta napo ndio utakuja kunijua mimi ndo nani.
Kaka yako kanipenda mimi, hajapenda watu wengine.
Kwanza wewe kaka yangu hawezi kuoa mtu kama wewe. Labda ndo nikwambia anakuchezea kisha unaondoka.
Ananipenda kaka hapo ndo kashafika.
Anakupenda. Ukiolewa na kaka yangu labda mimi sio Maila. Ndo nasema hivyo.
Na ujue mimi ndo sio Sasha.
Hebu muone. Kwanza wewe kwa sura gani ulionao mpaka mimi nikuite wifi?
Kakako hajapenda sura, hajapenda sura, kapenda
Kwa sura gani wewe? Mtoka hapa wewe. Hebu kione. Kwanza mimi kaka yangu hawezi kuoa mtu kama wewe. Ndo nikwambie, wewe chezea ukimaliza kwenda. Hiyo ndo habari yako.
Achana na mimi wewe, una akili chochote wewe.
Niachane na wewe. Toka huko.
Japokuwa si rahisi, najitahidi tu nimupendeze. Japokuwa ni kwa shida, najitahidi tu nimupendeze. Ndo maana mimi navumilia maneno, ndo maana mimi navumilia sengenyo, ndo maana mimi navumilia matusi, yatosha, siniache.
Sawa. Kinachohitajika umakini uongezeke. Kuwa nayo makini sana. Sana sana.
Wewe nimesema hivi, yani leo wa chini wote wote kwanza chini. Yaani wakati nazungumza nyinyi mnasimama.
Brother, nisamehe. Nisamehe.
Wewe sikia. Yaani hapa kilichobaki hapa, yani hapa nataka niwape adhabu ambazo hamjawahi kupataka katika maisha yenu. Yaani sijui mnanielewa jamani? Sijui mnanielewa? Wewe vaa viatu.
Yaani ninapozungumza fanya faster. Sikia sasa. Yaani iko hivi. Hivi ushe kusikia kesi fulani hivi ilikwisha kufanyika? Kuna kesi fulani nimeifanya. Yaani paka leo ni maamuni wa kamati wote wawili. Kwa nini mnapiga picha kwenye simu ya kamanda? Kwa nini mnapiga picha kwenye simu ya kamanda?
Blaza, ilikuwa bahati mbaya.
Sasa sikia, kama ni bahati mbaya wewe sikia, yaani mimi sinaga bahati mbaya na mtu, yaani sina msamaha na mtu yoyote. Yaani mimi nishe kufundishuka nisiwe na huruma na mtu ambaye anaitwa ni adui. Wa nyinyi wote ni maadui zangu. Si mmenielewa? Wapiga chini. Twende push up kwanza hapo. Twende push up. Wa chini, wa chini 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 wote wote chini. Ah, juu. Chini. Juu. Chini. Juu. Chini.
Ah, simu yangu iko wapi? Ah, mama, huyu ni Sele. Huyu ni Sele hapa mtaani hakuna muli zaidi ya Sele. Ishanichapa. Hapo si uliona unapita hapo? Ah, yaani hakuna mwingine zaidi ya Sele hapa na watingia paka kwao.
Chini. Juu. Chini. Juu. Ah, wa inuka. Inuka, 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 inuka. Wa twende pale ukutani. Twende pale ukutani. Inasema hivi. Nikizungumza wa changamka changamka. Wa nyie. Wa shika ukuta, shika ukuta. Shika ukuta. Unanielewa kusema hivi kulisha kusikia kwamba hivi kuna watu wanaitwa kina Elia walisha kusimamishaga mvua. Tena kama hunielewi wewe nitakuelewesha leo kwa adhabu. Haya. Twende chini. Chuchuma, chuchuma, angalieni huku. Geuka, geuka, chuchuma. Chuchuma chini. Chuchuma chini. Ah, twende kichwa chura. Chura chura paka huku. Twende. Wewe ruka vizuri wewe. Ah, geuka, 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 geuka. Geuka, geuka. Geuka, vichwa chura. Wewe kaza wewe. Wewe si ndio mtukutu sana wewe. Sere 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 mtaani kote sere. Afu ni mdogo wangu. Rudi rudi rudi. Wewe. Wewe. Unajifanya umezimia. Umejifanya umezimia. Mbona umeiruka? Haya, twende. Twende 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 twende. Haya, hivyo hivyo chuchuma, hivyo hivyo chuchuma. Hakunaga maisha magumu watu wanaoyapitia kama kuhaso. Watu wanahaso, watu wanajitafuta nyie. Alafu nyie mnafanya tu vitu kichoreto. Alafu nishakupa somo moja nikakwambiage usiwe kama fisi. Wapo watu walio waso, watu wanahaso, wanapambana, wanatafuta hela wao wenyewe kwa mikono yao. Alafu nyinyi mnakuja mnachukua mali za watu ambao wanapambana. Nyinyi wakina nani? Nyinyi mbona kama alafu hii adhabu haiwatoshi nini? Niongezeni nyingine sio?
Hapana, hapana, hapana.
Oh, unajua hii dunia mwanangu inavyozunguka, inazunguka mara ngapi?
Blaza, blaza, subiri kwanza blaza. Ah, afadhali nimekuona. Ni wadogo zako hapo?
Huyu mmoja ni mdogo wangu.
Mdogo wako wameniibia simu yangu.
Sasa yani mmeona haitoshi, mmeenda mmechukua na sehemu ya huyu kaka, si ndio hivyo? Eh?
Hapana.
Yaani mkapita mpitapo mkaona sasa muamue uibe tena.
Hamna, tulipiga sifani.
Ah, wewe sikiliza. Nitawapa adhabu nyingine ambayo tofauti na hizi ambazo nilizowapa.
Tusamehe.
Tena itakuwa ni adhabu mbaya zaidi.
Kubwa blaza,
Ili niwasamee, toeni simu. Ili niwasamee, toeni simu haraka nisije nikawapa adhabu nyingine.
Hatujabeba blaza.
Ah, hamjabeba, hamjabeba. Hamjabeba. Haya, haya, simama, simama.
Tunampa.
Si ndio hii?
ndio wenyewe.
Haya, shike iangalie, shike iangalie ni yenyewe. Angalia na password hiyo yenyewe kabisa.
Ndio wenyewe.
Ya basi sawa.
Sawa madogo na usiacheni uwezi au vipi? Angalia pesa mpokee.
Basi sawa. Sawa kaka, hamna shida. Wewe nenda. Hii nifanyeje? Yani sielewi ni wafanye nini. Sielewi ni yani.
Mambo yote sawa, walimwengu wanajiuliza vipi
Oa. Chukueni vitu vyenu mwende kwenu.
Sasa ndo alionyesha huyu huyu.
naendelea.
Afu wewe umeona kapigo zako za uongo.
Wengine wamesema ni uchawi, si uchawi. Siri ni moja tu, Kwenye jua mavua nang'ang'ana nisimkose, nimejiima raha zote za dunia, nimejiima tamaa za mwili, nimejikana mwenyewe. Sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa. Zilikuwa siku zile pakafanyika kikao mchini ule, eti kuna binti moja anasika na mume wa watu, na ni mbali na sheria, inabidi auawe kwa mawe. Yesu alipofika akawauliza wazee, ni nani kati yenu hajawahi kufanya kosa? Awe wa kwanza kutupa mawe. Wote wakatazamana na kutoka mmoja mmoja. Binti akaponeshwa sababu Yesu aliingilia, kasema nenda zako, usitende dhambi tena. Kasema nenda zako, usitende dhambi tena. Mara kwa mara unafeli sababu Yesu hajaingilia. Mara kwa mara unafeli sababu Yesu si kipawa mbele. Akiingilia huduma lazima huduma uende. Akiingilia na ndoa lazima na ndoa iende. Akiingilia kanisa lazima kanisa iende. Akiingilia